Mahali ambapo panakuuma, kama huwezi kusimama muda mrefu, unaweza ukaketi tu. Na mahali panapokuuma unaweza ukashika kifua chako. Kama huwezi kufikia mahali panapokuuma, wewe shika kifua chako. Kifua chako ndiko mahali moyo wako pia uliko. Baba, nimenena neno lako kama sehemu ya kuandaa watu mioyo yao, ili wewe upite kuwahudumia na ijulikane ni wewe umepita kuwahudumia. Ndio maana umesema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la mahitaji, shida, mateso linatoka kwako. Ninakusihi sasa Mungu, nikikukaribisha mahali hapa, ufungue mbingu kwa ajili ya watu wako. Na unapofungua mbingu Baba, achilia uweza wako na nguvu zako. Maana umesema katika kitabu cha Zaburi 105 ule mstari wa 4, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Baba, tumekuja mbele za uso wako. Kuna watu wana shida, na watu wana mateso, na watu wana magonjwa. Na magonjwa mengine Bwana, wameenda kwenye mahospitali yetu, na madaktari wetu wamejitahidi kadri walivyoweza kwa taaluma walizonazo, lakini bado Bwana, watu wako bado wanapita mahali pagumu, na wengine hawana uwezo tena katika miili yao, maana wamedhoofika. Wewe ulikufa ukafufuka siku ya tatu. Wewe ni Mungu uliye hai. Wewe unajua uchungu wa mauti. Wewe unajua uchungu wa mauti. Tena unajua uchungu wa mateso. Ndio maana uliteswa msalabani. Na hata kabla hujafika msalabani, angalia ulivyotembea kilomita nyingi Bwana, ukiwa umeubeba ule mti wa msalaba kwa ajili ya kwenda kuangikwa kama laana. Unajua jinsi ambavyo Bwana watu wanavyobeba mateso. Mtu anapoumwa, mtu aliyepoza, mtu aliyeshindwa kutembea, mtu aliye na kansa, mtu aliye na kisukari, unajua yale mateso, maana walipita kwenye hayo mateso. Unajua watu waliochanganyikiwa, unajua watu waliokataliwa, unajua Mungu wa Ibrahimu na walipita huko. Na Mungu, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, waponye watu wako kila aina ya mateso, roho ya mateso kwenye mwili, roho ya mateso kwenye mwili, mwili huu wa damu na nyama, mateso yoyote yaliyokaa kwenye mwili, yaliyokaa kwenye kifua, yanayobana kifua, kwa nguvu ya jina la Yesu, uvimbe, roho ya kutokwa mimba, kwa nguvu ya jina la Yesu, wewe uliokaa fibroid, kazi yako anongojea saa mwanamke akiwa kwenye siku zake, wewe jini ule hiyo damu, unyonye hiyo damu na kumletea maumivu, mateso makali. Ninaamuru wewe jini uliokaa kwenye kifua hicho, uliokaa kwenye kifua na ukakaa kwenye kitovu, umekaa pia kwenye kizazi, ninakuamuru vunjika, toeka, na achilia moto wa Mungu aliye hai uteketee, utoeke kwa nguvu ya jina la Yesu. Roho ya uziwi, roho ya uziwi, roho ya uziwi katika jina la Yesu, uliokaa kwenye sikio lake unaleta uziwi, na kuamuru kutoka sasa, toeka, achilia mwili huu kwa nguvu ya jina la Yesu. Shetani, wewe ni baba uongo, wewe ni baba uongo. Kila wakati umenena mauti juu ya mtu huyu, wamevunjiwa laana, mauti ondoka. Ulinena hata usiku ukasema hakuna utaondoka. Ninakuamuru wewe ni baba uongo, ondoka ndani ya watu hao, ondoka kwenye anga lake kwa nguvu ya jina la Yesu. Hutampeleka tena baharini, maana kila wakati unambeba na jahazi, unampeleka baharini, unaonekana anatembea baharini. Nasema roho ya kutaabishwa ondoka na kutenga na hiyo jini la baharini, jini mahaba, jini la baharini, jini la kuharibu mimba. Nasema kutoka sasa, hiyo mimba haitatoka, hiyo mimba haitatoka. Yule aliyeharibiwa mimba ukasema atatoka tena, nasema naitakasa hiyo tumbo, natakasa hiyo mimba, naachilia nguvu ya uzima, na kutoka sasa kwa jina la Yesu, mikosi Nasema na mikosi, nasema na mikosi, nasema na mikosi, mikosi ya kuibiwa, mikosi ya kuibiwa. Kila wakati unaibiwagwa vitu vyako, unatapeliwa vitu vyako. Roho ya kuibiwa, roho ya kutapeliwa, toweka, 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 toweka. Kuna mtu amenyang'anywa vitu vyake. Kuna mtu amenyang'anywa vitu, shika huyo. Kuna mtu amenyang'anywa vitu vyake. Na kila mahali usingizi wako ukilala, unaona unanyang'anywa vitu vyako, unanyang'anywa vitu vyako. Mwambie shetani, nimefunguliwa laana, huna mamlaka tena. Nimefunguliwa vifungo vya laana, huna mamlaka tena. Kuiba watoto wangu, kuiba uchumi wangu, kuiba kazi zangu, toweka, ninakung'oa. In the mighty name of Jesus, come out. Roho ya mateso, mateso ya kifamilia. Mwambie shetani, familia yangu haiko kwenye laana tena, haipo. Mungu anaikusanya, Mungu anaikusanya. Naita nafsi zao, naita nafsi zao, naita nafsi zao, nawaita kwa majina yao, vijana wa kike, vijana wa kiume, naita, nawaita, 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 waliokalishwa baharini, waliokalishwa misituni, waliokalishwa makaburini, waliofukiwa makaburini na misituni, ninawaita, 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 ninawaita kwa jina. Wewe uliopewa washauri wabaya wakakupeleleza. Kuna mtu alikaa na mtu akitumiwa washauri wabaya wakakupeleleza, wakakupotosha, alafu wakaenda wakakushtaki. Baada ya muda ukaondolewa kibali. Mungu ananiambia laana imeondoka, hicho kibali kinarudishwa, na wale watu wabaya wanaenda kupukutika mbele ya macho yako. Wao ndio wanaenda kukataliwa, wao ndio wanaenda kukataliwa. Ninatamka kutoka sasa, kibali chako kirudi, kibali chako kirudi, kibali chako kirudi, kibali chako kirudi kwa jina la Yesu. Roho ya kupoza, roho ya kupoza, roho ya kupoza, roho ya kupoza, kupoza, roho ya kupoza, roho ya kupoza. Ulioshikiliwa ule uchawi, umeshikizwa kwenye uchawi, kwenye ulimwengu wa roho. Roho ya kupoza, come out, come out, come out, come out. Achilia wana wa Mungu ali hai. Achilia njia zao, achilia njia zao, achilia njia zao. Ninaona nyoka, ninaona roho za kichawi. Kuna watu wameletwa hapa, lakini wametupiwa roho ya kichawi, hawana amani, na saa yote unaona moyo unalipuka, moyo unalipuka, moyo wako hauwi na furaha. Roho ya kichawi ambao naona nyoka, naona nyoka, roho ya nyoka, roho ya kichawi ambayo imekuzinga, inakufuatilia na wanataka kukamata miguu yako. Nasema miguu yako na achilia moto, fire, fire, yes, fire. Shika huyo, fire, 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 fire. Wameshika miguu yako. Walisema hata akienda kwenye maombi ataguswa kichwa, lakini wakakaa kwenye miguu. Nasema fire, fire, shika huyo, fire, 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 fire. Wanasema hata akienda kanisani ataguswa tu mikono yake, ataguswa kichwa chake. Wakajikaa kwenye miguu. Naona roho za kichawi zimekufunga miguu yako, zimekufunga miguu yako. Na wanapofunga miguu, wamefunga huduma yako, wamefunga huduma yako, wamefunga huduma yako. Nasema miguu yako, wamefunga huduma yako, wamefunga mafanikio yako. 1 2 3, come out! Kila mahali. Ungejua Mungu alivyo na wivu kwa ajili ya roho zetu. Mapando ya kila namna, mapando ya kila namna yaliyopandwa kwako, yaliyopandwa kwako yanang'olewa. Mapando. Maana walifunga miguu yako, wakatoa na sadaka kwenye ulimwengu wao wa roho, wakakufunga, wakasema kama vile kaburi mtu akizikwa haonekani tena, na huyu tunazika huduma yake haitaonekana. Oh, wewe uliye na huduma, haijalishi ni mchungaji, lakini una huduma, ulifungwa. Na naona mke wa mchungaji ambaye moyo wake ni mzuri, lakini wakaapa wakasema tutamharibu yeye ama akufe kabla ya wakati.
Akufe ili mume wake tumpate. Nasema hakuna mauti, nasema hakuna mauti. Nafuta hiyo mauti, nafuta hiyo mauti. Come out. Naita mema, nasema naita mema, naita mema, naita mema kwako, naita mema kwa familia yako, naita mema kwenye mwili wako, naita mema kwenye mishipa ya mwili wako, naita mema kwenye damu yako, naita mema, naita mema, naita mema, ukafanikiwe, ukainuliwe, utasa uondoke, utasa uondoke, ulevi uondoke, roho ya ulevi iondoke, roho ya mateso iondoke, roho ya uchawi iondoke. Na nena mema kwako in the mighty name of Jesus. Mateso yasiwe sehemu ya maisha yako tena. Mateso yasiwe sehemu ya familia yako tena. Naita mema kwako, maana waliapa walisema hawatakaa waone mema kwenye familia yake, hatakaa aone mema. Naita mema. Bwana amenipaka mafuta. Natamka mema kwenye boma lako, natamka mema kwenye viungo vyako, natamka mema kwa watoto wako, natamka mema ukae miaka mitimilifu, natamka mema uwe mzima utokapo na uingiapo, katika roho yako, katika mwili wako, katika viungo vyako, kwenye macho yako, kwenye kinywa chako, katika jina la Yesu. Ndivyo wanavyofunguliwa, mabaya yanaondoka, mema yanakujilia, uzao unakujilia, uzao wako unakujilia, kuongezeka kwako kunakujilia, kuinuliwa kwako kunakujilia, baraka zako zinakujilia, mabaya yametengwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Wewe ulikuwa uweze kupumua vizuri, anza kupumua vizuri. Wewe ulikuwa uweze kupumua vizuri, anza kupumua vizuri. Wewe ulikuwa na shida ya goti, naona goti lako linaachiliwa. Wewe uliokuwa na shida ya mapafu ndani yako, mapafu yanaachiliwa. Asante Bwana. Natamka uko huru katika jina la Yesu. Natamka uko huru katika jina la Yesu. Natamka uko huru katika jina la Yesu. Kuna mtu ameteswa na roho ya hasira kwa muda mrefu. Unateswa na roho ya hasira. Nisikilize. Nisikilize. Kuna mtu ambaye mwingine ana ngazi kabisa ya utumishi na pia anafanya kazi zake, lakini unateswa na roho ya hasira. Likitokea jambo unapata hasira, lakini huongeagi. Bwana anaambia afadhali angekuwa anaongea, ile hasira inamtenga. Ilikuwa ni kifungo cha laana. Hiyo hasira ndio ambayo kila wakati shetani anaitumia kuharibu baraka zako. Ukikaa vizuri baadaye unaona unafanikiwa, linatokea jambo ghafla unaghafilishwa. Sio wewe ndio unaanzisha, unaghafilishwa, unaumia. Au unaamka asubuhi ulimwengu wako wa roho umevurugwa. Na unapoumia namna hiyo, baada ya muda, hata kama ikiisha, unaona vitu vyote ulivyovitafuta karibu miezi mingi vinapukutika. Inaandamana na mikosi. Unapokuwa na hasira ni roho, baadaye inaanda mikosi ya kuharibu vitu vyako. Kwa hiyo umekuwa kama mtu unayepata hasara. Na saa ingine unapata hasira kwa watumishi, unapata tafsiri mbaya, unaumia, lakini usemi. Jitenge na hiyo hasira kwa jina la Yesu Kristo, na kutenga na hiyo hasira. Toka kwenye kifua cha mtu huyu, toka kwenye kifua cha mtu huyu, toka kwa kifua cha mtu huyu, toka kwenye Kifua cha mtu huyu. Jesus mighty name. Achilia na mafanikio yake. Nenda na mikosi yako. In the mighty name of Jesus Christ.
Fanya kile ulikuwa uweze kufanya, kutoka sasa umefunguliwa. Usije ukawa na uchungu tena juu ya familia yako. Wewe ulioumizwa na watoto, wewe ulioumizwa na familia ya karibu, Bwana anaambia usije ukawa na uchungu tena, maana amekufungua. Na watoto wako Mungu anafanya njia ya kuwarejesha tena. Kwa hiyo usiwe na uchungu nao, wala usiwe na maswali magumu juu yao. Watie moyo, watie moyo, waombee, usiwe na neno nao. Hata wao wakitaka kujieleza kwa hofu, waambie wanangu, ndugu zangu, najua alikuwa ni adui, lakini tukae kwa amani. Mungu awabariki, watakie mema. Na wewe ulioumizwa na watu kwa muda mrefu, ondoa hiyo kumbukumbu. Usikaa nao karibu, lakini usiwe na neno nao. Maana Mungu amerejesha njia yako, amerejesha furaha yako, amerejesha ushindi wako. Na ukitaka ikusaidie, usiwe na sikio la utafiti. Usiwe unapenda kusikia watu wanasemaje. Itakusaidia sana. Usipende kusikia watu wanasemaje. Yaani kama kufuatilia habari, kufuatilia. Kaa kama Mungu anavyotaka. Hata kama wakikwambia, hata ukisikia, isikuondoke kwenye mlango wa Mungu. Maana hakuna atakayezuia tena njia zako na mafanikio yako na maisha yako, familia yako. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Adui asije akakurudisha nyuma tena kutoka hapa. Amina. Adui asifanyeje? Hasa watu waliomjua Mungu, na waomba chonde chonde, kitu chochote kisikujirudishe tena duniani. Usifanye dhambi tena. Haleluya. Sawa ndugu zangu. Maana unapofanya dhambi ama unaporudi kuishi maisha ya dunia kama zamani, na wakati umemjua Mungu umeokoka, kinachotokea si wewe tu unafungwa, unaharibiwa mpaka na kizazi chako. Kwa hiyo simama na Mungu kwa jinsi ambayo Mungu alikusaidia mpaka sasa, ili pia kizazi chako kiwe salama. Hata ukiona unafanikiwa, hata ukiona umefanikiwa kiasi gani, usirudishwe na kitu chochote duniani. Mwambie Mungu, umenibariki, umefungulia njia, ni kwa ajili ya utukufu wako. Songa mbele kumtumikia Bwana. Inamisha kichwa chako. Baba, ninakushukuru kwa kuwa umetuhudumia. Heshima na utukufu tunakurudishia Bwana. Watu wako wametoka mbali na karibu, na wamekuwepo katika semina siku 4, na leo ni siku ya 5. Ninatamka neema yako ikawe pamoja na wao. Neema iliyowaleta wakati hata wakiwa kwenye vifungo, wakiwa kwenye mateso, lakini ukawafungua. Na wengine ilikuwa si tu mateso, walikuwa hata hawaelewi, lakini ukawapa kuelewa. Leo waondoke wakiwa na furaha mahali popote wanapokwenda.
Na miji yao, wengine walioiacha miji yao mbali, Mungu wakaikute ikiwa salama. Tuma malaika wako walinde miji yao, walinde familia, hata wasikie shuhuda mbalimbali wakutukuze wewe na miji yao. Hivyo Baba, naliacha kanisa lako mikononi mwako, ulilinde na familia zao na kazi zao zikalete faida. Ninawabariki na watumishi wa Mungu, walinde pia wanaporudi kwenye nafasi zao za huduma. Wengine wametoka mbali Mungu, wametoka Kongo, wametoka Malawi, wengine walikuwa wametoka Rwanda, wengine wametoka Bujumbura, Burundi, wengine wametoka Kenya. Baba, angalia kila mtu aliotoka, na hapa hata Tanzania na mikoa mingine mbalimbali waliotoka, wengine Mwanza, wengine Dar es Salaam, wengine wametoka mikoa ya Manyara Yesu, wengine wametoka Singida, wengine wametoka Kilimanjaro na mikoa mingine ambayo Baba sijaitaja, lakini walisema wenyewe. Ninaomba Mungu wapeleke salama vituo vyao Mungu, kusiwepo na malipizi, huduma zao zikastawi, maana wametambua kwamba wanaujenga mwili wa Kristo. Na najua Mungu wa utukufu utawapa neema na hekima na ufahamu na kibali kwa huduma zao. Hata tutakapokutana mahali popote Bwana, iwe ni hapa Vuka Yordani ukiwapa neema, ama mimi mwenyewe nitakapokutana mahali popote kwenye huduma ambazo Mungu tatupa, lakini Mungu tutakutana, tutashuhudiana, tutasema Baba tumekuona kwa sababu umekuwa pamoja nao. Tutakurudishia utukufu na heshima. Hivyo Baba, wabariki na huduma zao, neema yako ikawa pamoja nao na familia zao, na kanisa nalibariki, naliacha wiki nzima mikononi mwako, ulilinde Bwana, linda na madhabahu yako, linda na njia zao, linda na nchi yetu, linda na mkoa, kawe salama na utulivu kwa ajili ya utukufu wako. Tumeomba na kushukuru na kuacha mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Niwatakie kila laheri, Mungu awabariki. Tutaonana wakati mwingine. Amina.